Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Uongezaji thamani katika dagaa ni mradi ambao sasa tunapaswa kuupitisha kwenye hili baraza, na mkiuridhia, maana yake ni kwamba utakuwa umepata ile hadhi sasa kuweza kupelekwa hazina kwa ajili ya kwenda kufikiriwa kupewa fedha kwa ajili ya kutekeleza. Fedha hii itakuwa ni aina ya mkopo ambao hauna riba. Ni tofauti na kama tungeenda kukopa kwenye benki zingine, manake ukikopa shilingi 100 ingetakiwa labda urudishe shilingi 124, lakini huu unapewa fedha kwa ule mradi ambao utainua mapato katika halmashauri yako, upunguze ule utegemezi, alafu ile fedha utakuwa unairudisha taratibu. Baadhi ya halmashauri mnasikia zimetangazwa tayari zimepewa mpaka bilioni 54. Nisingependa kutumia kikao hiki kuitaja hiyo halmashauri ambayo hainihusu, lakini najua kwamba mnafuatilia vyombo vya habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umefanyiwa upembuzi na soko kubwa lipo la wale dagaa ambao tunawaandaa. Kama mtakuwa mnaridhia tukamilishe masuala ya barcode. Basi barcode maana yake ni ile identification, unique identification ambayo itatufanya bidhaa yetu itambulike kwamba yeyote atakayeitumia ile akiwa nje ya nchi ama wapi, akisoma pale anaweza kujua hii hao ni dagaa waliotoka Tanzania, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa na kwa mtengenezaji. Kwa hiyo ile ina identify hivyo vitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo ninaomba kuwasilisha ili kama itapata ridhaa basi tuweze kuwasilisha andiko hili.
Mimi tena ni wajibu wangu kuwashawishi ninyi waheshimiwa tuweze kuipokea hiyo, tuanzishe chanzo kipya ambacho nadhani kitategemea uzalishaji mzuri wa ziwa letu, lakini pia kutokana na agenda tuliyopitisha hivi karibuni ya kutunza mazingira, nadhani ziwa letu sasa litakuwa na productivity ya hali ya juu, ili nasi tuweze kuwa na ujasiriamali kwenye zao hili la tulopewa na Mwenyezi Mungu la dagaa. Sema tu tuharakishe mchakato wa hizo barcodes ili zao letu liweze kununuliwa kimataifa na tuweze kufanya biashara kama halmashauri nyingine zinavyoendelea kufanya biashara zake kulingana na mazingira wanakoishi.
Hili swala la uchakataji wa dagaa litakuwa na manufaa mengi sana kwa halmashauri na hata kwa wavuvi na wale wafanyabiashara wakati tunasema middlemen wale. Uchakataji huu wa dagaa utapunguza vile vile tatizo ambalo lilikuwa linatupata hasa wakati wa kifuku. Unaweza kupata mavuno mengi, lakini dagaa wanaoza kutokana na kukosekana kwa jua ambalo mara nyingi lilikuwa linakausha lile dagaa. Sasa huu uchakataji utaleta mitambo ambayo itashughulika na dagaa wabichi kwa hali yoyote ile, iwe kifuku, iwe wakati wa jua, na hakuna hasara yoyote itakayopatikana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.